Zanzibar ni moja kati ya nchi inayopambwa na manukato na harufu nzuri ikiwemo marashi ya karafuu, na ukizungumzia spice Zanzibar ndiyo kwao kabisa. Si utajiri tu wa kuzilima spice bali hata kuuza na kuzitengeneza. Zinjibartv imeamua kufunga safari kwa watu tofauti ili kujua watu wana mwamko gani juu ya utumiaji wa spice kwa hapa kwetu Zanzibar. Safari hii ilikutana na kijana Abdallah. Yeye ni mjasiriamali wa kusaga na kuuza spice na nafaka tofauti kama mdalasini, hiliki, kungumanga, uzile, pilipili manga na kadhalika. Kijana Abdallah aliamua kurithi kazi hii kutoka kwa mzazi wake ili aweze kujikwamua na kuendeleza maisha yake. Tumsikilize kijana Abdallah juu ya kazi yake ya kusaga spice.
Niko na kiwanda kidogo na natengeneza spice mwenyewe, napokea oda na nyingine nakuwa naletewa kama ni sehemu ya kiwanda kwa watu ambao wengine wanakuja na nataka kuwasagia na wasagia spice za aina zote nasaga na napokea na oda kama pilau masala, biriani, tanduri, chicken, meat, tea masala zile zote na saga. Kilo inakuwa 100, mwanzo ilikuwa 400 na saga, sema sasa hivi kutokana na tunaona vitu naona kama maisha yamepanda kidogo, kila kitu kiko juu, na mimi itabidi nimeongeza kidogo na saga 500 kwa kila kilo. Lakini kwa spice nafaka inakuwa 400 kilo. Hichi alikianza mzee kama mzee. Baada ya muda tena nikachukua mie, haipungui miaka 7 mpaka 6.
Nilitamani kujua zaidi, je, katika kiwanda chake kuna watu wangapi aliowasaidia kujikwamua kimaisha? Na majibu yake yakawa kama hivi.
Kuna muda nilikuwa na mwenzangu hapa. Sasa baadaye ikatokea tatizo kwa sababu alifanya kama hadaa. Kafanya hadaa kidogo na katengeneza mazingira ya ukaribu na watu wengine ambao walotuzoea. Maanake alienda sehemu akakopa pesa kwa sababu akawa anajulikana yeye ndio yuko hapa, maana ni sehemu ya kufanyia biashara. Baada ya muda hata akadanganya mpaka kwa mzee akasema, bwana na matatizo mwanangu, unajua tena watoto wamecheza, katogwa jicho na mtoto mwenzake njukuti, itabidi apelekwe da. Unafahamu? Kumbe ni hadaa tu, lakini itabidi mzee ndo kamkinai kampa pesa, akamwambia bwana, hii siku azimi nakupa kama tatizo. Lakini baada ya muda maanake ndio imejulikana vile. Mwanzo kama nasaga hapa nilikuwa sina watu na nilikuwa sina hata oda sokoni kule. Lakini kafika wakati maanake ninachokipata mimi mwenyewe nilikuwa nakieka na kidunduliza. Sio, umenifahamu? Baadaye nikawa na uwezo wa kununua vitu. Sio, umenifahamu? Nanunua mwenyewe nakusanya, alafu nasaga. Maanake usitegemee labda upate kikubwa ndio ufanye biashara. Mimi na wenzangu ambao rafiki zangu wengine, mtu anakuja sokoni ana kipolo kimoja tu cha matango tena kidogo. Kama yeye analetewa kwa 25,000 akiuza akipata 40,000, maisha yashaenda. Sasa tunakuwa tunachagua watu wengine. Tuna machaguo, hichi nataka, hichi sitaki. Unachagua wakati huna kazi, inakuwa tatizo pia.
Basi huo ulikuwa ni kwa upande wa Abdallah ambaye anajishughulisha na kusaga spice pamoja na nafaka mbalimbali. Lakini Zinjibartv haikuishia hapo. Iliamua kufunga safari hadi soko kuu Darajani kwenda kupata maelezo kwa mmoja kati ya wauzaji wa spice na kujua zaidi soko la bidhaa za spice ipoje kwa upande wa Zanzibar. Na je, Wazanzibari wana mwamko gani juu ya kutumia spice?
Naitwa Juma Hassan Bakari. Natokea maeneo ya Daraja Bovu. Kwa kitu ninachojihusisha ni kazi ya kuuza spice. Spices zinakuwa ni mchanganyiko, kuna zingine zinatokea hapa Unguja, kuna nyingine zinatokea Pemba, kuna nyingine zinatokea nchi mbalimbali. Kama hii vanilla, tuna kama vanilla, tuna kama karafuu, tuna midalasini. Tuna kama hii midalasini, tuna vile vile tuna hiliki ambazo zinapatikana Pemba. Bei inakuwa ni nafuu, lakini soko inakuwa hamna kwa sababu wageni kumetokea na changamoto fulani hivi. Bei kuna kama hii small packet hii shilingi 1000, kuna kama hii medium 3000, 3000 hii. Kuna kama zile pale 250 robo, kama zile pale zinakuwa shilingi 7,000 mpaka shilingi 5,000. Kuna half kilo, kuna 1 kilo, zinakuwa bei tofauti tofauti.
Hii vanilla ya Pemba. Kuna vanilla ziko different, ziko tofauti. Kuna hizi kubwa na kuna ndogo. Kama hizi inakuwa kibanchi kimoja kama hichi inakuwa shilingi 15,000 mpaka shilingi 10,000. Kuna hichi hapa inakuwa shilingi 10,000. Time nyingine inaweza ikawa shilingi 8,000, shilingi 7,000. Kubwa unaweza ukauza. Unajua kila mtu na upendo wake jinsi anavyopenda ina nini katika mapishi yake. Hasa kuna asilimia kubwa inakuwa ni wageni wanapenda kutumia sana masuala ya spices. So watu wa labda kama hapa Zanzibar ama labda bara inakuwa ni wachache sana. Mimi ninachowashauri Wazanzibari wenzangu, akina mama, wazee, vijana wenzangu, akina masista na nini, tupende sana kutumia katika vitu vya kwetu, hususani katika spice ama katika masuala tofauti tofauti. Yaani tupende sana kuangalia na kuhimiza kabisa ni kuchukua kufanya biashara kwetu sisi ama kuchukua vitu kwetu sisi. Kama hizi spices hizi ni mzuri sana hizi, kwa sababu unapochukua spice wako tofauti tofauti wanaochukua spice na kuja hapa mtu alalamiki wala aina nini, kwa sababu inakuwa ni organic spices. Kwa maana hiyo ninachowashauri mimi wajikite sana katika masuala haya, waje wachukue spice, wajaribu kutumia, waziangalie jinsi zilivyo.
Sambamba na maelezo ya kijana huyo ambaye ni muuzaji wa spice, nilitamani sana kujua kwa upande wa pili wa wananchi ambao ni watumiaji na walaji wa vyakula ambavyo vina spice ndani yake. Basi wacha tuwasikilize wananchi kutoka sehemu tofauti maoni yao juu ya mwamko wa kutumia spice.
Faida za spice ni nyingi kusema la ukweli, hasa kiafya zina faida, na katika matumizi ya nyumbani pia zina faida. Huleta taste ya chakula, huleta harufu katika chakula, hutia hamu ya kula chakula.
Mimi nawashauri watumie spice kwa sababu ukitumia spice ndio una, yani kwa sababu huu mwili wa binadamu unajengeka kwa sababu ya spice. Kwa hiyo wewe utapokula spice, kwa mafuta yanakuwa yanakatika kutokana na spice, kila kitu mwilini kwa kina, yani spice kifupi kinasaidia sana katika mwili wa binadamu.
Spice kwangu zina faida kwa sababu zinaleta ladha katika chakula. Chakula chochote unachopika tofauti, unatia spice, unapata ladha tofauti, inategemea na chakula unachokipika. Na washauri wananchi wenzangu wapendelee kutumia spice kwa sababu spice ni nzuri, zina faida tofauti tofauti kwenye mwili wa binadamu.
Viungo vya spice ambavyo unatia katika urojo. Spice ni viungo ambavyo vinaleta ladha katika urojo, katika mapishi. Kisha vile vile spice ina umuhimu na faida nyingi katika masuala ya ulaji. Katika pishi la urojo unakuwa unachanganya vitu tofauti tofauti. Kwa mfano unatia kitunguu maji mle unachanganya mle, unatia kitunguu saumu unachanganya, unatia tangawizi unachanganya, unatia uzile unachanganya, yote hayo unachanganya kwa pamoja.
Hayo ndiyo yalikuwa maelezo mazima juu ya spice kwa Zanzibar, kwa muuzaji na kwa watumiaji. Ni vyema kwa Wazanzibari kurudi na asili ya spice zetu ili tupate ile ladha halisi ya vyakula vyetu. Na kwa upande wa vijana, ni vyema kujiajiri kama kijana Abdallah alivyofanya ili kupunguza mzigo wa vijana wasio na ajira nchini. Aliyesimulia makala hii fupi naitwa Nusra Khamis. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.